Baadhi ya wananchi wa kata ya Iwambi katika halmashauri ya jiji la Mbeya wamelalamikia hatua ya jiji hilo kutoa kibali cha ujenzi wa kituo cha mafuta katikati ya makazi ya watu, kitendo ambacho kinatishia maisha na usalama wa afya za wakazi wa mtaa huo wa Iwambi. Mstahiki Meya wa jiji la Mbeya David Mwashilindi amemwagiza mkurugenzi na wataalamu wake wa mipango miji kuchunguza na kufuatilia uhalali wa kampuni ya mafuta ya Lake kuendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa kituo hicho cha mafuta eneo la Iwambi kama limepewa kibali cha ujenzi katika kituo hicho. Tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa taarifa zaidi kutoka Mbeya.
Ni kituo cha mafuta ambacho kinajengwa eneo la Iwambi nje kidogo ya mji wa Mbeya. Mradi huu wa ujenzi wa kituo hiki umefikia 97% tayari kwa kuanza kutoa huduma.
Kwanza wakati wanaanza kujenga tuliomba kibali kwamba watuletee kibali ambacho kinaonyesha kwamba wanaanza kujenga sheli hapa. Nimejaribu kufuatilia, kibali hawajaleta mpaka sasa hivi. Nimekwenda kwa mtendaji wa kata, nimemwambia diwani, mpaka sasa hivi kibali hakuna, kibali kinachoonyesha kwamba wanajenga sheli hapa. Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia hadi jiji, lakini kibali mpaka sasa hivi hamna.
Nilikuwa nadhani mamlaka zinazohusika na ujenzi wa vituo hususan za biashara hasa za mafuta waangalie wasiweke vituo vya mafuta kwenye makazi ya watu. Leo hii wanaweka vituo kwenye makazi ya watu, lakini baadaye likitokea tatizo watu wataambiwa kwamba wamefuata vituo, kumbe vituo ndio vimefuata watu.
Aidha, pamoja na ujenzi wa kituo hiki, miundombinu inayoendelea kujengwa hapa kituoni inadaiwa kutishia maisha ya wakazi na watumiaji wa barabara hii kuu ya Tanzania na Zambia.
Ukuta umekuwa ni tatizo kubwa sana. Tatizo lake ni kwamba ukuta huu umekreki na ukuta unataka kuangukia nyumba za watu, na nina shaka kwa wakati wote kuanzia sasa, na sehemu yenyewe ambayo inataka kuangukia ukuta, watu wengi wanapita, ni njia ambayo watu wengi wanapita sehemu hiyo.
Kwa kweli jinsi kituo kilivyoanza kujengwa si sawa na sehemu zingine nyingi zinavyojengwa. Kwa mfano, hata mimi nikitaka kujenga nyumba yangu, basi ni lazima niwe na kibali ambacho aidha nitakipeleka kwa muhusika wa eneo lile dhidi ya ujenzi wangu. Lakini saiti hii ya hapa, tukiangalia saiti nyingine kubwa kama hizi, huwa zinakuwa na board, ubao ambao unaonyesha architect ni nani, mkandarasi ni nani, atakayefanya kazi ya umeme ni nani. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kimeandikwa pale na proposal ya ile site inakuwa imeandikwa pale kwamba nani mhusika.
Kufuatia malalamiko haya ya wananchi, nimelazimika kuutafuta uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kuweza kutoa maelekezo ya kina juu ya uhalali wa ujenzi wa kituo cha mafuta karibu na makazi ya watu.
Kwamba nimeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi kwamba wataalamu wake kwanza tupate uhalali wa kibali, kwa sababu yule bwana ameanza kujenga ile sheli sio sasa hivi, ni muda mrefu, lakini uhalali wa kibali sijakiona, na ndio maana nasema nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi Inoseche wa TBC.